Utunzaji wa mazingira, ndugu zangu, ni muhimu. Katika ziara zangu nimetembelea ziwa Victoria, linapungua. Nimeenda Bunda, chanzo cha maji bomba lilikuwa limewekwa mita 400. Leo ziwa limekimbia, unakwenda mita 12. Mita 388 ziko tayari ni kavu. Maana yake ni kwamba ziwa linakimbia. Lakini kwa sababu wizara yangu ina kazi tatu: kutunza rasilimali za maji, lakini pia kupeleka maji vijijini na mijini. Tayari tumeanzisha mkakati wa kuhakikisha tunafanyia kazi kwamba lile ziwa linarudi kwenye hali yake ya kawaida. Nchi yetu ina rasilimali ya maji ya kutosha na hasa chini ya ardhi. Tuna kilomita za ukubwa zaidi ya 100, milioni 100. Kwa hiyo maji tunayo, lakini tusipoyatumia vizuri, tusipotunza mazingira, haya maji yanaweza yakapotea. Yakipotea, ndugu zangu, tutaenda wapi? Na miradi yote ya maji nimeagiza tuhakikishe kwamba tunaweka maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini vijijini pia tuweke maji kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Lazima tuweke mabirika ya kutosha kwa ajili ya kuchotea maji. Ndugu zangu wana Arusha, niliona niwapitishe kidogo, lakini niwashukuru sana kwa kunisikiliza siku ya leo. Kubwa ni kushuhudia utiwaji wa saini wa mkataba wetu utakaotupatia maji katika jiji letu la Arusha. Niwaombe sana kwamba kazi hii tunaifanya sote, na wewe ndugu yangu mkandarasi, ni lazima umalize kazi kwa wakati. Awamu ya tano hatumchekei mtu. Ndiyo maana mimi waziri nazunguka na ndugu zangu, kesho nakwenda kukagua mradi ule Tabora ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua juzi juzi, nione wako wapi, biashara asubuhi.
Mradi huu utagharimu jumla ya dola ya Marekani milioni 233,915,581, sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 476. Katika fedha hizo, kiasi cha dola za Marekani milioni 210,962,581 ni mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani AFDB, na kiasi cha dola za Marekani milioni 22,953,000 ni mchango wa serikali katika mkopo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi kubwa zitakazotekelezwa kwenye mradi huu ni pamoja na utafutaji wa vyanzo vya maji, uchimbaji wa visima virefu, ujenzi wa matenki, ulazaji wa mtandao wa maji safi na maji taka, ujenzi wa mitambo ya kutibu maji, ujenzi wa mabwawa mapya ya kusafisha maji taka, ujenzi wa ofisi kuu ya mamlaka na ofisi za kanda na ununuzi wa vitendea kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio ya mradi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwaka 2019 na baada ya kukamilika huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka zitakuwa zimeboreshwa na kuwa kama ifuatavyo. Kuongezeka kwa uzalishaji wa maji toka wastani wa milioni 40, lita milioni 40 hadi kufikia lita milioni 200 kwa siku. Namba 2, usambazaji wa huduma ya maji utaongezeka kutoka sasa asilimia 44 na kufikia asilimia 100. Namba 3, kuongeza idadi ya wakazi wa jiji wanaopata huduma ya maji toka wastani wa watu 325,000 hadi kufikia watu 600,000. Pia utaweza kuhudumia wastani wa watu 250,000 wanaoingia na kutoka katika jiji la Arusha kila siku wakipata mahitaji mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, namba 4, mradi huu utapunguza maji yanayopotea, yani mivujo, toka wastani wa asilimia 40 hadi kufikia asilimia 25.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.